Sud, Ndeko alituma habari ya audio kwenye mitandao ya kijamii WhatsApp kusema ya kwamba wakimbizi hawana tena ruhusa ya kutoka ndani ya kempi pa Bugo-Nord. Mpaka leo mwalimu hajapata vyombo ya senta ya fitness ambavyo alitumanishaka pa Mumuro. Fuateni kipindi cha leo ili tuelewe zaidi.
Jambo chef Ndeko.
Bi Marguerite.
Abe chef.
Eh? Unatekala saa muko na sheria.
Eh.
Kama juu ya nini batretre basiki yake haya?
Abu.
Batretre munakuwa na roho nguvu kweli.
Eh.
Na ananisalimia tu na sauti ya chini, saa ni kuliema. Jambo shefu Ndeko.
Papa chef Ndeko, kuko shida. Uliniita mu bureau yako na mimi nafika. Hauchunge tani ikale una.
Uikale mubiro ya rafiki yako, si vile? Hauna haya kweli.
Papa, kuko nini?
Unaanza jifanyisha saa hakuna vyenye unajua. Acha buchimbi Margarita. Ah, maana yake ulikuwa kosa gisi ya kunipiga kudeta, njoo kaona kama ujiunge na bajournaliste juu wewe peke haungi niweza. C'est ça Margarita.
Bwana Ndeko, mie sina tani ya kufanya vile venye uko na wazia. Sikia Ndeko, kama nilikuwa pamoja na watu wenye balifanya maandamano yabo, ni juu nilikuwa nilishafanya yangu yote juu ufungule Radio Bugo, lakini haikuwezekana.
Unanishangaza sana Margarita.
Na nini shefu?
Vraiment mimi nakushangalia. Maana yake uliona Radio Bugo njoo ya lazima kushinda?
Unasema iko ya lazima? Radio Bugo ni ya lazima.
Aha.
Bwana Ndeko, wapeke unajua gisi huyu ugonjwa kuambukia inaendelea kutia boga mu batu.
Aha.
Aone kama Radio Bugo ni ya lazima sana kwa kwenda naimiza batu gisi ya kujikinga na kukinga bengine.
Bi Margarita, mimi naona unataka cheza na mie sasa.
Aha.
Unaanza nikamata tu saa tate yako.
Haiko vile shefu.
Wenjo sasa unaanza nionesha gisi ya kuongoza Bugo, c'est ça?
Hapana, tunasaidianaka tu mkubwa.
Je t'informe que sina maleso ya kuapprendre kwako.
Yesu.
Sikia Bi Margarita, sasa hivi wewe uliona kama Radio Bugo njoo lazima kushinda kazi yako.
Eh?
Nini eneo kushangaza pale?
Eh?
Mimi nakushimamishia kazi. Utaona sasa kama komanda Kalashi hataweza kazi yenyewe unafanyia serikali ya Bugo.
Itu. Hapana bwana Ndeko.
Tunaanza pingana?
We useme tu kweli.
Kweli gani?
Unazani hatujue jua nini ulifungaka Radio Bugo?
Nyi banani?
Tulishajua zile mabari zote zenye kwenda na sambaza kumitandao kwa kushtaki kiolela wakimbiza se bonjo biko wanafanya hiki ama kile.
Eh? Uh-huh.
Unadhani inaweza kusaidia kukitu?
Bi Margarita, est-ce que vraiment unaweza kuwa na mapreve ya vile vitu vyenye uko unasema pale?
Baba, suliwaza sio wewe unajua kila kitu.
No, Margarita, d'ailleurs, hii mabitu unatosha mabari wapi?
Eh. Ninajua. Eh.
Eh? Ayo unaweza jipermettre tu kusema mie shefu wa Bugo, mie shefu mzima, njo mwenye ninatia habari za bongo ku marezo sociaux.
Utaisoma.
Margarita, hii iko outrage.
Eh?
Attention, unarisikia kupata hasa suspension ya kweli.
Chef Ndeko, Bugo sideko kidogo sana. Manake hakuna habari inaweza semeka asubuhi ifichame magharibi.
Attention ndakususpendre vya kweli.
Eh, yehe.
Attention Margarita, nisife skandale humu.
Eh, chunga nikutokee kwao.
Ah, nani huyu naye? Alo, ndiyo niko bien kabisa. Oh. Si unasikia gisi niko naongea, au sikia gisi niko nasema? Nini? Mie Ndeko nilikufa? Me di, tiens. Nani mwenye anaweza sambaza habari za bongo vile kumitandao? Oh. Toka. Ungekuwa karibu kwa unapata hata kofi.
Halo?
Oui, Joseph wangu, ni mie mama yako. Oh, unanikamatia sasa telefone baba. Tangia asubuhi niko na kupima kukuita me wapi?
Pardon mama, nilikuwa kukapite ku masomo.
Eh, ya. Ulikuwa ulishaniogopesh alafu. Habari gani kule Irusangi na ile magonjwa? Papa mtaalamu na jamaa yake biko bien.
Ndiyo.
Mambo kule ni yae bandugu. Hauna hata probleme moya kule mtoto wangu.
Mama, niko bien sana. Na hapa papa mtaalamu batu bote biko bien. Ni hali ya magonjwa tu ndio inasumbua batu. Me papa mtaalamu na jamaa yote tuko bien kabisa.
Sasa baba, gisi amuko nasoma. Haingekuwa mzuri urudie kwanza huku kwetu Bugo-Sud. Mtoto wangu, haoni kama hizi masiku ni hatari sana kubakia kule Irusangi kwenye kukwele magonjwa ya kuambukiana mtoto wangu.
Sikia mama, ni kweli hii magonjwa ya kuambukiana iko hapa Irusangi, lakini maisha yanaendelea kama kawaida.
Hapana Joseph, mie sipendi ujitie mudanje ya bure. Inafaa urudie kwanza huku Bugo mtoto wangu.
Kuya hata leo.
Mwayo wakati haiwezekani mama. Unaona huko Irusangi tulicrea association ya banafunzi juu ya kusaidia wakaaji. Tuko naenda na sensibiliser bakaaji juu ya kujikinga na hii magonjwa.
Joseph, niambie kwanza mtoto wangu. Maana kule Irusangi batu biko natembea sawa sawa make bien tu kabisa mbarabara.
Ndiyo.
Mbona biko nasema huku kama batu yote kule biko njo mhopitale bandugu?
Ah, asante mama. Hapana mama, ile ni maneno ya mitandao, lakini haiko ndio kweli. Nilikwambia kama huku maisha iko kawaida, hata kama ile magonjwa iko naambukia haraka haraka.
Mama, nipatie kwanza nami niongee naye, nipe kwa nisikie nami kusauti yake.
Njo vile. Kamata kwanza dada yako Nora huyu. Naye anapenda muongee naye.
Danora. Mama alipasi kwa nyonge kwa naye siku mingi.
Alo ka Joseph.
Halo Danora.
Wangu, nasikia raha sana kukusikia tena sai.
Na mimi gra.
Uko bien wa?
Niko bien?
Mungu asifiwe kabisa. Ni aye kule wa? Niambie kwa realite ka Joseph, bikwa e. Mbona huku shie mabari zinatusumbua kumtandao na zinatuchanganisha? Ukweli ni gani kuhusu ile magonjwa?
Pole sana dadangu. Najua kama hii masiku uko nashinda mkiwanja juu radio zenu zote zinafunga.
Cha kusema ba.
Maneno ya kumitandao haiko ya kuaminia. Bongo iko mingi sana juu kila mtu anaweza penda andike venye anajisikia.
Vraiment, kweli hii kabisa. Mambo ni je kule, niambie kwa realite wangu.
Sikia nikwambie. Huku sisi tuko na sensibiliser batu. Juu zile habari za kumitandao zinaendelea kuongezea batu boga bure. Ndio sie tuko nasaidia batu kujua kweli.
Ah, sawa kabisa. Sasa kaka Joseph, unaweza niambia batu ngapi njo balisha gonjwa ile magonjwa, bangapi njo balisha kufa na bangapi njo balisha pona?
Ah, ah, ah. Unaanza nene makito zako za majournalist. Dada yangu, pale kabisa nikikwambia kitu ndasema bongo sawa wale wa kumitandao. Inalomba niende tafuta ile habari kuvenye wanajua.
Sawa basi kaka. Mimi nachunga ukiwa niletee ile information ya mzuri juu ya kukontredire zile mabari ziko zinazunguruka kwa mitandao ya kijamii.
Sasa Danora na wewe, hata nikupatie habari ya kweli, utaitangazia kwa radio gani pale Bugo?
Kambale karibu. Ingia.
Mwalimu, nilikia kuona juu nikwambie.
Kambale, sio pole pole sauti. Eh? Utamsha mwiko mshambre.
Pardon basi mwalimu. Ni nani lakini?
Sineli.
Ah, pardon basi mwalimu. Nilikuwa nataka kuambia kama tutapata shida mu centre ya fitness.
Ah, shida gani?
Kuko bajene bamoya benye banasema abatakiaka tena juu bashanza kosa vitu ya kutumikisha. Na bengine nasema batakia kulipisha ubarudishia abonema zabo.
Kambale, si nishaishiwa.
Ha.
Nishaishiwa kabisa. So unashoka mpaka leo ibitu nikomande kule Muhumuro habiafika. Eh? Habiafika mpaka leo wanduku, sijui kama ni shida gani kiko kule.
Mwalimu, manake huyo wewe shida kwenye iko?
Ah, mimi sijui.
Inawezekana vitu bilishafika depuis zamani. Lakini batu wa Mumuru banaifungia tu kumupaka juu ya roho yabo mubaya.
Ah, unasema nini?
Ndiyo. Mimi najua kama watu wa Mumuro wanapendaka rushwa sana. Njoo maana.
Hapana, usio kuwa vile. Eh? Kambale, nishakwambia kuna unajikaza usikuwa unashutumu watu na hauna mapreve. Ila iko mzuri. Bo, nataka binakuwa vile. Sasa mimi nife namna gani? Mbona mpaka leo hawanita? Sijui kama vitu vinaendelea kule namna gani?
Mwalimu, niko na wazo.
Kambale, uko na wazo gani?
Ha. Nadhani ungelikataza watu wa kutoka Mumuro kuingia mu centre ya fitness.
Sikia sababu uko na wazo.
Ile inaweza punguza ba mambre mu centre.
Basi ile ni solution ile.
Ha.
Munisaidie. Munisaidie, naomba mnisaidie, hao baje kunyicha we. Baranyicha nono.
Nelly, shida gani?
Baranyicha we.
Uko bien?
Mwalimu, Nelly anakufa nini?
Mimi narota mbaya sana. Mimi naona vijana wa Bugo-Sud wako wananikimbiza aseme mimi niliwaka kijana wao Simba.
Nelly, hii si tu ndoto. Eh? Tulizana Nelly, tulizana, itakuwa bien.
Mungu we. Kama ndarudilia kama maisha yangu ya kawaida siku gani Nyagasani we. Ndahangaitse.
Di Charlie, ulisemaka kama we njo fundi wa mtandao.
Oui. Ndio.
Niambie sasa, eh? Nani mwenye alisambaza hizi habari kumtandao za kusema kama mimi nilikufa?
Eh? Chef Ndeko. Vraiment mimi ni nani?
Di Charlie, kama mimi nakulipaka ni juu usambaze habari za kushutumu bakimbizi.
Preza? Ndio.
Unasikia?
Lakini haiko juu wewe ujiatake kumie.
Eh?
Unafikia paka kusema mie Ndeko nilikufa.
Mkubwa. Basi mimi naweza fanya vile chef Ndeko. Antuka mimi nakulapia maraba Mungu anikate shingo.
Ah bon?
Mimi ndeza sema kama uliambukiza liwa bugonjwa vraiment. Vraiment mwenye alisambaza hii habari iko njo na nia ya kukuchafula mkubwa.
Bon ça? Ndavumbula tu ile kilulu ya mtu yenyeko natangaza habari za mubaya juu yangu mie. Mimi nakwambia ndamuadibisha, atapata fundisho mpaka ingine siku atashindwa arudilie. Charlie, eske unaweza nikamatia ule mtu kabisa?
Presa?
Unaweza jikaza nijue ule mtu?
Chef, malheureusement hakuna tena venye mimi naweza fanya. Hii ndio consequence ya mareseaux sociaux. Kila mtu anaweza sambaza venye anapenda bila kujulikana. Ha? Chef, bile venye bale balifanya njo kazi yangu mimi nakufanyia kwa mareseaux sociaux. Ya kupasha habari za bongo na kuchafula bakimbizi, ya kuleta chuki kontra bakimbizi. Unaona mkubwa? Surona chef, nami abanivumbulaka. Vile vile nao wenye biko wanakutukana, iko nguvu kubavuyua.
Sha. Kumbe vitu ya marezo sosio ni vya ovyo hivi. Ona mi peke mimi naanguka mtego yangu badi. Ah, Mungu we. Hapa sasa reputation yangu inapotea, inaharibika.
Oh, usijali mkubwa Ndeko. Habari njo inavunjaka ingine habari.
Njo kusema nini Charlie? Mie niko na lazima ya kurudisha reputation yangu kisha huko naniletea mahabari zenye hazina tumbu na mgongo.
Oh, mkubwa, nitatu kwambia kama tunapaswa tuangalie gisi ya kudematiri hizi habari za mubaya juu yako.
Ah, Charlie. Mbona saa isa njo unamaliza niambia kama vya marezo sociaux habiko fiable?
Oh.
Est-ce que unaweza kama iko possible kufanya ile kupitia réseaux sociaux tena?
Oh, ndiyo inawezekana. Jo itaonekana kama ile habari yao ilikuwa ni marimere mtupu. Yenyangi ilikuwa mzuri zaidi ni kupana habari kupitia source officielle. Lakini sasa mkubwa, hivi hakuna radio.
Bon, Charlie, hapa sina tena ingine shwa. Nipokeze ile telefone yangu pale.
Kuserikali ya Bugo kunakuwa vurugu kati ya Margarita na Ndeko. Je, munafikiri hii ugomvi na mabishano kati ya viongozi wa serikali ya Bugo itasaidia kwa nini wakaaji ya Bugo wakati hii ambao wanaishi ndani ya woga kutokana na habari ya magonjwa ya kuambukia?
Kesho, kesho, kesho,
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.
Kesho, kesho.